Asante.
Yahya, naomba muulize kwa ufupi ili mpate wengi kidogo.
Sawa. Mheshimiwa
Mheshimiwa Zainab Katimba kwanza.
Ndio. Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali na serikali kuonyesha ina nia ya kusaidia kwenye masuala ya mawasiliano. Lakini sote tunafahamu sasa hivi kuna zoezi la usajili wa namba za simu kwa alama za vidole, na zoezi hilo linahitaji kuwepo au kuwa na kitambulisho cha taifa, na ukomo wa zoezi hilo ni tarehe 31 Disemba mwaka huu 2019. Je, serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ina mkakati gani wa kuhakikisha wale ambao hawajapatiwa vitambulisho vya NIDA, hasa hasa wananchi wa mkoa wa Kigoma, wanapatiwa hivyo vitambulisho vya NIDA ili itakapofika tarehe 31 Disemba 2019 Watanzania wote, wananchi wote wapate haki ya kuendelea kufanya mawasiliano?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Katimba, mbunge kundi la vijana kutoka mkoani Kigoma kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Zainab Katimba kwa jinsi anavyopambana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mawasiliano maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nimhakikishie tu Mheshimiwa Zainab kwamba tumejipanga kama serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanawasiliana. Kwa kujibu swali lake Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto ndogo za mwanzo wakati tunaanza zoezi hili tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019 kuhusu swala la upatikanaji wa vitambulisho vya NIDA. Na sisi kwa upande wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano hatuhitaji kitambulisho cha NIDA, tunahitaji namba ya NIDA, kwamba unapokwenda kusajili pale unapewa namba maalum. Kitambulisho kinaweza kikachelewa kwa njia moja au nyingine. Sisi tunachohitaji ni namba. Ukishapata ile namba unakwenda kwa watoa huduma za mawasiliano unasajili kwa alama za vidole. Ni kweli kwamba sehemu mbalimbali watu wamekushaenda kujisajili na namba zinaendelea kutolewa mara kwa mara. Hivi sasa ninavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania milioni 12,783,000 tayari wameshasajili kati ya watu milioni 44 ambao takwimu za serikali zinaonyesha kwamba wana laini za simu. Kwa hiyo Watanzania naendelea kuwasisitiza na kuwaomba tusisubiri mpaka mwisho. Mtu mwenye namba ya kitambulisho aende akasajili kwa alama za vidole, ili ingalau itakapofika tarehe 31 mwezi wa 12 tunapokuwa tumeizima mitambo yetu, yeye asikose mawasiliano.
Mheshimiwa Yahya, Mheshimiwa Hawa, Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Matatizo yaliyoko huko Tumbatu yapo pia katika jimbo la Manyoni Magharibi, maeneo ya Kintanula, maeneo ya Kalangali, Mnazi Moja, Tulieni, Mbugani na baadhi ya maeneo ya jimbo langu hayana mawasiliano mazuri ikiwemo Itagata na Lulanga. Je, Mheshimiwa Waziri anawahakikishiaje wananchi hao wa jimbo la Manyoni Magharibi mawasiliano yatapatikana hasa katika kijiji cha Kintanula lini?
Asante kwa swali fupi hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Yahya Masale, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishe Mheshimiwa Masale na waheshimiwa wabunge wengine wote ambao wana changamoto za mawasiliano kwenye majimbo yao kwamba kuna tenda ambazo tulitangaza, tenda kwa ajili ya kata 521 nchi nzima ambazo zitategemewa kuhudumia vijiji 1222, na hizo tenda zilifunguliwa tarehe 3 mwezi wa 10, na sasa hivi tuko kwenye taratibu za kuawadi tenda kutoka kwa watoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Masale na waheshimiwa wabunge wengine tunaweza tukaonana wakati wowote mezani kwangu pale nikawaonyesha vijiji ambavyo tayari vimekwisha kuwa awarded. Vile ambavyo bado havijawa awarded kwa ajili ya kwenda kuwekewa huduma za mawasiliano, tunategemea mwezi wa kwanza kutakuwa na awamu nyingine kwa ajili ya kumalizia vijiji vichache vitakavyokuwa vimebakia.
Mheshimiwa Hawa alafu Mheshimiwa Mwakasaka.
Ninakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijauliza swali, niruhusu nimshukuru Mheshimiwa Spika na wabunge kwa ujumla kwa namna ya kipekee walivyonifariji mara baada ya kumpoteza mama yangu duniani. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge na kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa faraja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ninalopenda kumuuliza naibu waziri, changamoto ya mawasiliano iliyopo kwenye visiwa vidogo vya Tumbatu inafanana kabisa na visiwa vya Delta wilayani Kibiti. Je, ni upi mpango wa serikali kuhakikisha wananchi wa Delta Kibiti wanawasiliana? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni kweli changamoto ya mawasiliano katika visiwa vya Delta inafahamika, na kwa kule tumeunda kikosi maalum kwa ajili ya kwenda kutembelea maeneo yote ya visiwa vidogo vidogo ambavyo havina huduma ya umeme, lakini pia kufika kwake kuna changamoto. Tumeunda kikosi maalum kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, lakini kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwenda kutembelea maeneo hayo kwa ajili ya kuangalia namna nzuri ya kufikisha umeme, kwa sababu tumegundua kwamba ukifikisha mawasiliano kama hakuna umeme kunakuwa na changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo tunapelekaga kule sola ambazo sio za kufanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya tathmini ya kina ya kiufundi kuhakikisha kwamba sehemu hizo zinakuwa na huduma nzuri ya mawasiliano. Nikuhakikishie kwamba mwezi wa kwanza mwaka huu sehemu mbalimbali za visiwa na sehemu maalum za kanda ambazo ni za mipakani zote zitashughulikiwa ili wananchi wa maeneo hayo waweze kupata mawasiliano.
Asante Mheshimiwa Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nami niweze kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, mimi nilikuwa na swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Tabora mjini pamoja na kwamba liko mjini lina vijiji vipatavyo 41 ambavyo mawasiliano yake si mazuri, na Mheshimiwa Naibu Waziri Nditiye hivi karibuni tulitembelea wote baadhi ya sehemu. Swali, kwa kuwa tayari andiko lilishaandikwa la kuomba minara ya simu kwa TTCL, sijui zoezi hilo limefikia wapi kuhakikisha vijiji hivyo vinapata mawasiliano, ikiwepo eneo tulilokwenda pamoja Mheshimiwa Waziri linaloitwa Itetemia.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Samahani Mheshimiwa Waziri, uko pembeni yangu sikuoni kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge Mwakasaka kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake kuhusiana na masuala ya tenda. Lakini kwa nyongeza ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu kwa sasa ina usikivu wa 94%, imebakiza 6%. Na kama alivyozungumza kwamba tumetangaza tenda nyingine ambao vijiji 1222 sasa vitapata minara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakasaka na ndugu zangu majirani zangu wana Tabora, baada ya hii tenda tunakamilisha minara kwenye maeneo yote, usikivu utakuwepo maeneo yote pamoja na eneo la Delta.
Asante sana. Naona maswali yamekuwa mengi sana, nimewapeni yanatosha kwa leo hayo. Sasa tunaendelea na Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 37 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la Mheshimiwa Martha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla, mbunge viti maalum lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imeendelea kukikarabati kiwanja cha ndege cha Arusha, ambapo mwaka huu wa fedha 2019 2020 kazi ya kuboresha maegesho ya magari, kukarabati barabara za viungo zimeshaanza na ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Taratibu za kumpata mkandarasi kwa kazi ya kurefusha barabara ya kuruka na kutua ndege kutoka mita 1640 za sasa hadi mita 1840 sambamba na ujenzi wa eneo la kugeuzia ndege, yani turning pad, zinaendelea.
Ujenzi huu utawezesha ndege kubwa aina ya Bombardier Q400 za ATCL kutumia kiwanja hiki. Aidha, mipango ya kuweka taa za kuongozea ndege kwenye uwanja huu utawekwa kwenye mwaka wa fedha 2020 2021.